Naelekeza kwamba kuanzia Jumatatu tarehe 1 ndio zitakuwa siku za ndugu zetu wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kwenye jiji letu la Arusha kuelekea kwenye maeneo haya yaliyopangwa. Lakini niseme kwa nini tumeweka siku tatu na utaratibu utatolewa maalum Jumatatu hiyo, ili kusiwe na bugudha wala kusiwe na kusukumana sukumana. Na tunawaomba wana Arusha wote pamoja na wafanyabiashara wengine au wadogo na wengine, basi tushirikiane, zoezi hili liende kwa amani kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alielekeza.
Tunamtaka Jumamosi arudi ndani, yani leo arudi kwenye kizimba chake, kwenye meza yake. Tunampa na Jumapili awe kwenye kizimba chake. Jumatatu sisi tukipita tukikuta kizimba au duka au kibanda kiko tupu, tutampa mwana Arusha mwingine.
Kwa majina naitwa Amina Njoka, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Arusha. Kutembelea masoko ambayo yamejengwa ambayo kwa ajili ya machinga. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan kutoa juani kutuweka kwenye kimvuli. Maana ni muda mwingi sana tumeteseka, kwa mvua ilikuwa ni ya kwetu, jua ilikuwa ni la kwetu, lakini kipindi hiki tuta relax.
Kihamishwa. Ile utaratibu mliopanga nimeupenda kwa sababu mmezingatia kategori kwamba hawa watu wa vitunguu watabaki, mboga mboga watabaki sehemu yao, wa mitumba wataenda sehemu yao, wa vifaa vile vinavyoonekana kwamba vinahitaji kukaa mahali pamoja. Ndicho nilichokuwa naangalia kwamba watu watoke sasa katika yale maeneo ya jumla waende katika maeneo waliopangiwa ili kuepusha zile nini propaganda, ni kwamba kila saa wanagombana na watu wa jumla na watu wa rejareja. Kwa hiyo mimi nimeona hili, ndio maana nikaja kusikiliza, nikaona mkuu wa mkoa alichokifanya amefanya kitu sahihi.